Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kabisa, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia. Ya, tupo katika jukumu letu la kusukuma maisha.
Sawa, mchungaji bwana, huko Mapinduzi mambo yamekuwa si mambo tena. Baadhi ya viongozi wa Young Africans akiwepo afisa habari Ali Shaban Kamwe alikuwa akiutazama mchezo wa Azam Football Club na Simba Sports Club, lakini imeonekana akitoa machozi mara baada ya matokeo ya 1-0 Azam kupata ushindi mbele ya mnyama. Kwa upande wako umeipokeaje?
Sasa nimeipokeaje Simba kufungwa au nimeipokeaje Ali Kamwe kulia?
Yote mawili.
Kwanza nimepokea kwa furaha Simba kufungwa. Hakuna mwana Yanga anayeombea ushindi Yanga Simba. Hakuna mwana Yanga anayeombea ushindi Simba. Kwa hiyo kama wamefungwa nimefurahi, na Ali Kamwe kulia ni kuendeleza tu ule utani wa Simba na Yanga, lakini nafikiri yeye ana mai wake. Sasa sijui kama alikuwa anamlilia mai wake au alikuwa anaona uchungu sana Simba kila siku kufungwa. Sasa nafikiri Ali Kamwe ndo anaweza kulijibu vizuri, lakini nafikiri alikuwa anamlilia mai wake, kwa nini kaenda na mtu mwingine. Yeah.
Pengine hii inaashiria nini kwa wekundu wa Msimbazi, namna ambavyo mara ya mwisho nakumbuka tunazungumza uliniambia kwamba upendi Simba na Yanga kukutana mara kwa mara, na imekuwa kama vile ambavyo wewe unasema, pengine watu waliwaza kwenye michuano hii ya Mapinduzi tutaona dabi nyingine kule Pemba. Kwa upande wako hali ya Simba sasa hivi na kocha wake na namna ambavyo inaendelea, ushindani unauona kwa upande wa Young Africans na Simba tena?
Kwanza labda niseme ile mwanzo kwamba kweli sipendi Simba na Yanga wakutane sana, kwa sababu kwanza katika mechi ambazo huwa zinanipa shida sana ni Simba na Yanga. Huwa naumia sana zikikutana, kabla ya mechi na baada ya mechi. Hasa matokeo kama yamenitupa mkono ndo huwa naumia zaidi. Lakini kwa sababu zipo kwa ajili ya kucheza na lazima wacheze, basi tunaendana na hiyo hali. Kwa hiyo inapotokea Simba katolewa kwenye mashindano, mimi nimebaki, huwa nafurahi zaidi. Sasa kuhusu la wao ushindani au upo au haupo, kwa hiyo sisi tunataka waendelee hivi hivi kama walivyo, kwa sababu sisi wale ni washindani wetu. Sisi tunataka waendelee kuharibikiwa, ni kama walivyokuwa wanatuombea mabaya sisi wakati tulikuwa tunachangisha bakuli. Kwa hiyo hali wanayopitia sasa hivi sisi tumeshawahi kuipitia na wakuwahi kutuombea mema ili tuweze kuimarika. Mara zote walikuwa wanatunanga na kutucheka. Kwa hiyo hii hali waendelee nayo mpaka Mungu atakapowabariki. Kama hata wabariki basi tuendelea kuwafunga tu.
Wengine wanasema kwamba Simba amejitoa mwenyewe kufanya jitihada zaidi kuweza kupata matokeo mbele ya Azam. Kwa upande wako wewe unaona hivyo ama tuseme kiwango cha Simba ndo kimeshindwa kufua dafu kwa Florent Ibenge?
Walifungwa kwenye ligi kuu, kwani walitaka kufungwa kwa manufaa ya nani? Walifungwa tu kwa kuzidiwa mpira hawawezi. Na kiukweli mpira Simba sasa hivi hamna maana, kila mtu anacheza kivyake. Hiyo kujivunja, hata kama wangekuwa wametimia wangefungwa tu. Wao hawajatimia wangefungwa tu. Walifungwa juzi juzi hapa na Ibenge huyo, walikuwa wanamkimbia nani? Kwa hiyo sasa hivi tukubali tu, hata wana Simba wenyewe wakubali timu yao sasa hivi sio nzuri. Na hiki kipindi cha usajili tulikuwa tunatakiwa tuone Simba wanachakalika kuongeza nafasi ambazo wanaziona zinayumba yumba, lakini mpaka sasa hivi wako kimya. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinawakatisha tamaa hata wapenzi wao, kwa sababu Yanga ambayo yuko vizuri, unasikia leo anaongea na Okero, leo anaongea na huyu, anaongeza hawa na ndio yuko vizuri. Sasa wao ambao wako ovyo mpaka sasa hivi hatujasikia namna yoyote ya kuongeza hii, na hii ni muda mfupi tu, ni siku 30. Siku 30 unatakiwa ongee na mtu mkubaliane. Kwa hiyo maongezi ya mtu huwezi ukakubaliana naye kwa siku moja au siku mbili, lazima yachukue mchakato. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama bado hawajajua nani wanamwongeza, basi wategemee kuwapa huzuni sana wapenzi wao.
Pengine tunaweza tukasema kiwango cha kocha kimeshindwa pia na kufua dafu kwa Ibenge, ama mfupa mgumu umekuwa ni Ibenge ndani ya Azam dhidi ya Simba.
Lakini pia hata kocha mwenyewe naye unamlaumu wachezaji wapo, kwa sababu mlaumu kocha kwamba wametimia wachezaji wote, kocha ndo anashindwa kuwapanga wachezaji. Lakini sasa wewe kocha upo, wachezaji hamna. Sasa unafikiri utamfundisha nani? Kwa hiyo kocha huyu huwezi ukampima kwa wachezaji hawa wa kuokota okota. Huwezi ukampima kwa wachezaji hawa ambao hawaeleweki. Kwa hiyo mimi nafikiri kocha tumwache kwanza mpaka pale atakapokuwa amepatiwa wachezaji ambao wa kuendana na mashindano haya makubwa tulionayo, ndio unaweza ukajaji uwezo wa kocha.
Sasa unamfundisha mtu mfano kama sijui nani yule aliyeingia, hajulikani ametoka wapi, sasa hata kocha wenyewe utamlaumu. Kwa hiyo mimi bado kocha sijamtupia lawama moja kwa moja. Kwanza mpaka tuone wachezaji alionao, tuone na wanavyocheza. Japokuwa kocha anaweza akambadilisha mchezaji, lakini sasa kwa ugeni wake huu na wachezaji alionao, sidhani kama anaweza akawabadilisha kwa haraka vile.
Kwa asilimia kubwa wachezaji wa Simba walioanza walikuwa wengi wanatumika sana katika mashindano mengine. Pengine tatizo lilikuwa wapi zaidi? Unasema wachezaji hamna, angalikuwa ni wachezaji wale wale asilimia kubwa ndio wametumika ambao wanacheza kwenye michuano mingine.
Basi mimi kwa uelewa wangu, mimi nilivyotathmini, nimeona ni hivyo. Na kama labda ndo wameanza wale wale, mfano kama ameenda Zanzibar kule, alikuwa hana wachezaji kama watatu wanne. So alikuwa hayupo, sijui nani walikuwa hapo, wale key players walikuwepo wale vijana vijana. Kwa hiyo wale kuja kuwaingiza kwenye mechi kubwa namna wakati ukutrain nao zaidi ya wiki mbili au wiki moja, lazima hawatakopu tu ile mipango yako kwa sababu hukuwa nao toka mwanzo. Kwa hiyo huyu kocha tusimtupie lawama kwanza. Tumwache kwanza akae na timu kambini muda mrefu ili waweze kumuona uwezo wake. Lakini sasa hivi wakitaka kumjeji kwa mechi za Singida, za nani za Mapinduzi, watamuonea tu. Siwezi kujua sana kwa sababu ndo mipango yao ilivyo, lakini mimi nafikiri ni wachezaji wenyewe hawajitoi. Yeah.
Vipi kuhusu kiwango cha mwamuzi wakati?
Kiwango cha mwamuzi, Simba wenyewe ndo wamemwangusha mwamuzi. Mwamuzi alikuwa upande wao. Mwamuzi alikuwa upande wao, ila sema timu yenyewe nayo kama unavyosema walikuwa hawataki kuendelea na mashindano. Kwa sababu ile ilikuwa kabisa ile kadi nyekundu ya kwanza ile ya yule nani alimchezea, ilikuwa ni kadi nyekundu ya moja kwa moja. Umenielewa? Na kuna makosa mengi tu ambayo yalikuwa yanafanyika kwa Azam, refari hayaoni, lakini akifanyika kwa Simba, nafikiri refari aliona kwamba hawa hawana nia ya kuendelea, watanipaka ubaya tu wakati wenyewe hawana nia ya kuendelea, nao akawageuka. Kwa hiyo mimi nafikiri refari kama Simba ingekuwa imetimia kama vile ambavyo ilivyo, mimi nafikiri Azam wangetoka. Wangetoka si kwa uwezo wao, wangetoka kwa ajili ya refa anavyochezesha. Mimi nilishtuka mapema sana uchezeshaji wa refa haukuwa friendly kwa Azam, lakini kwa sababu ndo watu wamesimamiwa kutafsiri sheria, basi hilo limepita. Lakini nafikiri kama Simba wangekuwa imara zaidi kwenye ile mechi, refari alikuwa anawasaidia sana.
Vipi kuhusu kiwango cha Aishi Manula?
Aishi Manula sio kipa mbaya. Aishi Manula anaendelea kuonyesha watu kwamba hata Simba pale walikuwa wamchezeshi kwa sababu tu ya chuki zao. Aishi Manula hajawahi kuporomoka kiasi cha kuzidiwa na Alisalum. Hajawahi kuporomoka kiwango cha kuzidiwa na huyu nani huyu Kamala. Hakuna, lakini kwa sababu mtu alifungwa 5 wakaona kama vile kauza mechi, kumbe hawaangalii tatizo la ndani la wachezaji wao, wanakuja kumtupia kipa. Mbona wakina Shakaramu wanakosa goli wao na nyavu, sio kipa, wao na nyavu. Mbona wasemi kama wamepewa hela kukosa magoli? Tusiwatafutie watu kuwaharibia karia zao eti wamechukua hela, kumbe tatizo ni nyinyi wenyewe mnalijua. Aishi Manula hana sifa mbaya kwa Simba, ila tu amemtafutia sifa mbaya kwa sababu amefungwa goli nyingi na timu pinzani. Lakini ukweli ni kwamba Aishi Manula bado ni golikipa mzuri, the best goalie in Tanzania kabisa.
Mchungaji, wanasema Simba na Yanga ni mapacha wanaofanana. Huenda leo tukashuhudia Young Africans naye akitolewa kwenye mashindano.
Katika mpira hakuna ambacho hakijatokea. Ikitokea wametolewa tutaona wametolewa kwa kuzidiwa au wametolewa kwa kujivunja. Mpira haujawahi kuwa na rafiki. Mpira ukiudharau na wenyewe unakudharau. Mpira ukiuheshimu na wenyewe unakuheshimu. Kwa hiyo Yanga waingie kwa mentality ya kwenda kushindana, wasiende na mentality ya kwamba wanasema hii ni Yanga B, watatolewa kweli, na wakitolewa kuchekwa ni kuko pale pale, hawatajua kama wametolewa na timu rafiki au timu wanaojuana au timu wananani. Kwa hiyo wao waingie kupambana kutafuta ushindani wa kweli na kutafuta kombe lililo mbele yao. Yeah.
Lakini unaona nafasi ya Young Africans kufika finali?
Ni kubwa sana, ni kubwa sana. Nafasi ya Yanga kuwashinda Singida ni kubwa sana. Kwa sababu Yanga wachezaji ambao hawapo, namba zao zote zina watu tena makini sawa sawa na wale ambao hawapo tu. Namba ambayo Yanga ina mashaka sana kwa sasa hivi ni namba 5 tu, lakini namba zingine zote zina watu makini na watu imara na ni wale wale ambao wanacheza kwenye ligi.
Kwa Pengine tutashuhudia mchezo mzuri sana kama Young Africans atavuka kwenda finali.
Kukutana na Azam. Azam hawajawahi kuwa na mchezo mdogo na Yanga, hata liwe kombe gani. Yanga wanacheza na Azam kama fainali. Sasa kwenye fainali itakuwaje? Wao wanacheza kama fainali katika michezo ya kawaida. Je, kwenye fainali itakuwaje? Kwa hiyo ina maana Yanga watacheza mpira mkubwa, Azam watacheza mpira mkubwa na tutaona fainali nzuri sana. Yeah.
Elie Mpanzu Kibisawala bado umekuwa mfupa mgumu, lakini Young Africans bado mnamuimba, mnasema kwamba akili yake ipo Yanga. Haya na ukweli kweli mchungaji?
Sasa ndo Simba na Yanga bana. Kumwimba mchezaji, si tumemwimba Chama mwaka mzima na miaka minne sijui, na tumekuja kumchukua mwisho kabisa. Maana yake ni kwamba sisi ni huwa tunataka kuwazoofisha tu. Na huyo wakiregea tunachukua kweli. Tunachukua hata asipocheza, lakini tumemchukua tu kuwaonyesha kwamba nyinyi mchezaji tunayemtaka hamwezi kumzuia. Kwa hiyo hiyo kuimbwa na ni washabiki tu, wala viongozi hawana mpango nao, kwa sababu sasa hivi huyo Kibisawala si Kibisawala, hata akija Yanga namba yake atamweka nje nani? Kuna vyuma vinazidi kuongezwa, vyuma vya maana sana. Hivi kweli aje Okero, aje huyo Depu, aje huyo Maroon Sheke, sasa yeye atacheza nafasi gani? Wabaki na watu wao tu. Juzi anakimbia na mpaka mpira na upita na urudia tena. Sasa unataka ushindi huu unaurudia mpira utafungaje sasa? Kwa hiyo mimi nafikiri kama anaimbwa aimbwe tu na washabiki, lakini viongozi hawana mpango naye tena. Ndio.
Shukrani sana mchungaji.
Haya, asante sana.